Kuwasikiliza mabingwa, kuwasikiliza wenyeji wenye mihadhara yao. Hadhara hii tumepanga makusudi tuweke dufu ndogo tukiwa tuna maana yetu, kwa sababu watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kujifunza, lakini pia watu wanatoka maeneo mengi kuja kusikia raha. Mmesikia mafanani waliopita hapa wamechafuka kwelikweli. Mmesikia Imam Al-Habshi wamefanya ghasia moja mbaya sana, lakini tukajua hadhara imekwisha. Wakaja ndugu zetu wa Bondeni wamevurugwa kwelikweli, wamehuzunisha umma. Sasa watu wanatambua nini? Wanakuja watu kutoka Dar es Salaam, wanajifunza nini wanapokuja hapa, au wanapendezwa nini? Watu wa Mwanza wanajua wanachokifanya, watu wa Mwanza wanaelewa. Sasa ni muda mzuri wa kujifunza. Watu tusikilize, tusihangaike kwenda kujifunza mbali, tukaenda Chalinze, tukaenda Dodoma. Hata hapa pia watu hujifunza. Watu wanajua kupiga dufu hapa, mmesikia? Watu wanajua kuchezea sauti, mmesikia? Sasa ni muda wa kusikia huzuni nyingine, muda wa kusikia huzuni. Na tuwakaribishe Huda kama wenyeji ama mabingwa, watupe ladha ya huzuni. ما عذاب العشاق إلا بالهوى، ولو استغاثوا غاثهم بفراق. ما عذاب العشاق إلا بالهوى، ولو استغاثوا غاثهم. عذاب العشاق إلا بالهوى، ولو استغاثوا غاثهم بفراق. ما عذاب العشاق إلا بالهوى، ولو استغاثوا غاثهم.
وما سعاد غداة البين، غداة البين إذ رقدوا، وما سعاد غداة البين، غداة البين إذ رقدوا، إلا ظنوا غضيض الطرف يقول، إلا ظنوا غضيض الطرف يقول. بان سعاد فقلبي اليوم مهموم متيم إذ غاب لم يكن.
Nataka nikusumbue kidogo, nataka nipenye nisimame hapa. Samahani lakini eti.
متيم
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك لطفا فيه. صلوا على المختار محمد.
لم يبق للجواد